Wagonjwa wa akili ni binadamu kwa kila namna, lakini mara nyingi huogopewa na hata kutengwa hata na familia zao. Wengi wao hurandaranda mitaani kutokana na msongo wa akili, ugonjwa wa mawazo kupindukia, ushirikina au hata athari za dawa za kulevya. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Mombasa, Fatma Bugu, anasimulia kisa cha kijana mmoja kwa jina Kioko ambaye hivi sasa anaendelea kutibiwa ugonjwa wa akili.
Ilinigusa. Kwa nini wako barabarani? Kwa nini wanaishi kama wanyama? Kwa nini wanakula kwenye mapipa, hawali kama binadamu wengine?
Tangu kuchipuka kwa ugonjwa wa korona, Amina Abdalla amekuwa katika operesheni ya kuwatafuta wagonjwa wa akili katika maeneo tofauti ya Mombasa. Ni katika harakati hizi tulikutana na Kioko anayeugua ugonjwa wa akili. Harakati za kumdhibiti hazikuwa rahisi.
Alitusumbua sana barabarani, ilikuwa ni mbio kabisa mpaka tukamshika tukaweza kumleta hapa, kwa sababu ilikuwa tumefungua hili shirika tayari la kuwaweka mahali pamoja na kuwapima kuhakikisha kwamba hawana korona.
Uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Hakika ilikuwa hali ya kulimeza tonge moto na usiweze kulitema.
Hali ya jamii pia, ukimwambia mambo kama hiyo hawawezi kukushughulikia, na wale wanazidi kuongea. Alianza kusema anaumwa na kichwa, hapo ndio hiyo ugonjwa ilimwanza. Baada ya wiki kapotea. Alipotea siku 10, nikapiga ripoti Bamburi, Nyali. Sasa watu wengine ndio wananiambia tumeona Kioko njiani huko.
Amekuwa akisumbuka kila kukicha, hasa anapoitizama hali ya mwanawe.
Naweza beba chakula hapo nimpelekee hapo, nikimpa anaweka kwa jiwe, hakuli kwa sahani. Mwambia twende nyumbani, anasema atakuja kesho.
Mamake Kioko ni miongoni mwa waliopoteza ajira kutokana na athari za janga la korona. Hivyo kugharamia matibabu ya mwanawe ni changamoto kubwa.
Uwezo sina, maanake kule nilisikia nikimpeleka mpaka niweke deposit 10,000, sababu mimi ni mtu wa kufuafua nguo ndio nipate riziki.
Kwa sasa Kioko na wenzake wanapata matibabu hapa.
Improve sana, alikuwa hazungumzi kabisa na alikuwa anakaa peke yake. Hivi sasa anaweza kutangamana na wenzake, na unapozungumza naye sasa anakuelewa.
Saa hii naona ameoga, hata amenyolewa, amekaa kama mtu. Nazidi kushukuru, maanake uwezo nilikuwa sina.
Labda unaweza tuelezea saizi unajisikiaje?
Nafuu, najihisi nafuu, si mbaya.
Kulingana na Amina, kila mmoja hapa ana sababu ya kipekee kuwa kwenye hali hii.
Iko baadhi ya madawa na iko baadhi ya stress ya maisha ya kawaida. Kunao wengine ambao pia naanza kufuatilia historia zao, ni watu hata wana mali zao, lakini sijui kwa nini wame end up kwenye street.
Baada ya kupona kawaida, hawarudishwi makwao kwani huenda ikawarejesha katika mazingira waliotoka.
Maisha ya kule nyumbani kumchunga na aendelee na matibabu saa ingine inakuwa ni shida. So tunaanzisha project ambayo akiwa amepoa tutaanza kumfanyisha kazi za mkono na kuhakikisha kwamba anaweza anzisha biashara ama pia anaweza ajiriwa.
Ugonjwa wa akili ni kama ugonjwa mwingine wowote ule, hivyo wakazi wanapaswa kuonyesha mapenzi ya dhati badala ya kuwakejeli au kuwadhalilisha. Aidha, kuchipuka kwa maradhi ya COVID-19 kunachochea visa vya maradhi ya akili kutokana na masumbuko na mahangaiko yanayotokana na nyakati hizi za janga la dunia. Huenda safari ya kupona kwao ikawa ndefu, lakini kila mmoja ana ndoto ya kwamba ipo siku wataweza kujumuika tena na familia zao. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.